Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 19 aya ya 45 hadi 48. Yesu aliingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni, lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu waliokuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa tusukumwe kutoka ndani kupenda na kuheshimu nyumba za ibada ama sehemu za ibada, kwa kuwa ndipo mahali tunaposali, kumsikiliza Mungu na kuadhimisha sakramenti mbalimbali za kanisa. Tusikubali kutumia sehemu au nyumba zetu za ibada kwa mikutano mingine isiyohusiana na ibada. Hekaluni ama kanisani ni mahali pa kujifunza na kufundisha neno la Mungu. Safari ya Yesu kutoka Galilaya, Samaria hadi Yerusalemu ililenga hekalu alilowahi kuliita nyumba ya Baba yangu. Injili kadiri ya Luka ile sura ya 2 aya ya 49. Na ndiyo maana akawa akifundisha kila siku hekaluni. Kama Yesu alivyowaondoa wafanyabiashara hekaluni, inatupasa na sisi kuondoa unajisi, kuondoa uchafu wowote na vikwazo vyote vinavyotufanya tushindwe kumwabudu Mungu ipasavyo. Tukumbuke kuwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hivyo yatupasa kuwa safi na takatifu daima kwa ajili ya Bwana. Tuige mfano wa mama yetu Bikira Maria aliyekuwa tayari kutumia hekalu kwa kujifunzia neno la Mungu. Niliyekuletea kipindi hiki ni Padre Pius Babu, padre wa Jimbo Katoliki Lindi.